Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Uhiikum bitahiyati lislam, na waamkua kwa amkuzi la amani popote muliko, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu na watazamaji wa sauti yetu hii ya Mzimle, kwa kuwezeshwa na kuweza tena kuingia katika darasa au somo la ilmu ya tiba, dawa na maruhani tulilowezeshwa na Mola Muumba wakati huu kwa uwezo wake, tuseme alhamdulillah. Tukiendeleza kipindi chetu na somo letu linalosema makatazo muhimu. Makatazo muhimu. Tulisoma katazo la kwanza, kama ulinifuatilia kwenye kipindi cha siku za nyuma, tukafika mpaka katazo la 41 ili leo tulifika katazo la 40, leo ni 41. Inshallah fa biidhnillahi, Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuingie katika elimu ya katazo la 41 leo kwa uweza wake Mungu na kuwezeshwa kuwa mimi na wewe ni wenye kusikia yatakayosomeshwa hapa katika somo hili. Ila sina budi kuambia nawapenda sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko ulimwenguni, ukiwa mke, ukiwa mume, ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo, ukiwa mweupe, ukiwa mweusi, ukiwa utakavyokuwa, mwenye hali nzuri, mwenye hali mbaya, nawapenda nyote. Falhamdulillahi bidhalika. Bila shaka mapenzi ni sehemu ya kiungo muhimu kinachotoka mbinguni kwa Mola Muumba kikashuka ardhini kwa vilivyoumbwa, ili viwe vitakuwa ni vyenye kushirikisha au kushirikiana au kuwa pamoja katika mapenzi hayo, fillah, kwa ajili ya Mungu. Mapenzi, watu wapendana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jengine lolote kinyume chake. Inshallah iwe ni sababu itakayotufanya tupate ajira au ujira mkubwa, na vile vile tupate elimu hii iliyokusudiwa katika kipindi chetu hichi cha Sauti ya Mzimle. Inshallah leo tukianza katazo la 41. Ili mtu kuwa na afya njema, ili mtu yoyote, mwanamume au mwanamke, mkubwa au mdogo, Kuwa na afya njema inatakiwa mtu alale usiku masaa 6 au 8. Inatakiwa mtu alale usiku masaa 6 au 8. Kulala masaa machache sana kunadhoofisha mwili. Kulala masaa machache sana kunadhoofisha mwili na kunaleta magonjwa pia, Kwa hivyo ya kupasa wewe upate wakati ulale usiku masaa 6 au 8 ili usiweze kudhoofisha mwili wako, kuufanya ukawa mwili hauna nguvu, mwili ukawa mnyonge. Na vile vile ili usiweze kuupa magonjwa mwili. Ukilala muda kidogo, mwili utakuwa na baadhi ya magonjwa. Wale watu wanaolala kidogo wakashtuka ikawa halali tena, utawaona wagonjwa wengi. Wengi huwa wagonjwa. Utaona mtu azungumza peke yake, mtu asikia wasiwasi kila mahali hawezi kaa, akikaa na watu aona sivyo, akikaa peke yake aona sivyo, ataka kukimbia aona sivyo, ataka kukaa aona sivyo. Wengi katika wenye maradhi haya ya dhiki na wasiwasi yatokana saa nyingine mtu kukosa usingizi. Usingizi jambo la maana, na usingizi una kipimo au una limit, kiwango chake. Yatakiwa watu saa nyingine wapate kile kipimo cha usingizi. Sasa ikiwa wewe utalala usingizi kidogo, basi utadhoofisha mwili wako na kuleta magonjwa. Kwa hivyo mtu afaa alale usiku masaa 6 au masaa 8. Pia kulala tena asubuhi baada ya kuwa umeamka kunasababisha magonjwa na unyonge wa mwili. Yaani baada ukishaamka asubuhi, baada ya kulala masaa 6 au 8 usiku, ushaamka asubuhi, kushaadhiniwa, ushatawadha, ushaswali fajiri, basi baada ya hapo hakuna kulala tena, hufai kulala. Manake kulala asubuhi baada ya kuamka kunasababisha magonjwa katika kiwiliwili chako, mwili wako, na unyonge mwingi. Uvivu ndio unyonge mwingi. Utajikuta mwili haukubali kufanya tena lolote, na mwili ukikubali kufanya wafanya kwa uzito na uvivu. Ushaelewa? Kwa hivyo haifai mtu kulala baada ya kuamka asubuhi, haifai. Isipokuwa watu huingia katika nini? Ibada, wakaingia katika majukumu ya kinyumbani, ya majumba na kutafuta riziki. Baada ya hapo tena dunia ishafunguka, kila mmoja akienda mbio, akawa yeye ni ndege anayetoka katika nini yake, nyumba yake kwenda kutafuta, akirudi jioni akawa anacho ampata, akawanufaisha na walioko ndani ya nyumba ambao wao hawatoki, mke, watoto, mama, baba, saa nyingine washakuwa watu wazima. Wewe ukija usiku ukawaletea au jioni. Kwa hivyo si vizuri na haifai mwanamume kulala au mwanamke kulala baada ya asubuhi ishaingia. Mwanamume atakiwa atoke akatafute riziki, asikae nyumbani, au kama na kazi akafanye kazi, hata kama ni nje ya nyumba au ni pale mlangoni nyumbani. Na mwanamke naye atakiwa afanye shughuli za ndani ya nyumba na shughuli zingine kama za kuwapeleka watoto maskuli, madrasa, kama shughuli za kusafisha nyumba na mambo hakadha wa hakadha. Ili mradi baada ya kuamka asubuhi, unayenisikiza kipenzi changu wewe, sauti ya Mzimle hii ya kuambia usilale baada ya asubuhi. Kulala baada ya asubuhi kunasababisha magonjwa na unyonge wa mwili. Na kama huamini lijaribu hili, kama hujalijaribu. Na kwa ambaye walijaribu walijua, ajua anasema nini. Kwa ambaye tabia zake kulala baada ya asubuhi, atakwambia kweli. Saa nyingine wasikia hata kama homa, mwili una homa kwa sababu Umeulaza nini kupita kipimo chake, ume overdose, umeupa dawa sio kipimo chake, umeongeza umeongeza usingizi mpaka umedhoofisha. Sasa hili jambo la kulala sana halipendezi kwa mwanamume na kwa mwanamke, kwa mtu mzima, hata kwa mtoto ambaye ni makamu, ana umri wa kwenda mbio, haifai. Yatakiwa mtu ikiwa ni kulala alale sehemu ya sunnatul qailul. Kunao usingizi wa kulala mtana unaoitwa sunnatul qailul. Hili jambo limewekwa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa wale watu wenye kukesha usiku kwa ibada za kiamuleili, kuswali usiku wakizungumza na Mola wao, huwa mara nyingi wana usingizi mwingi. Kwa hivyo wamewekewa swala ya usiku, lakini wakawekewa na usingizi wa mchana saa 8 mpaka karibu na alasiri. Baada dhuhuri wakisha swali saa 6, saa 7 ile swala ya saa 7, saa 8 walala kidogo mpaka karibu na kuadhiniwa alasiri, saa 10 ikiwa bado dakika kadhaa kuadhiniwe, watu wakaswali alasiri, basi mtu aweza akapumzisha tena kichwa kwa sababu ya kujiandaa, kujiweka tayari au kupunguza usingizi wa yeye kuamka usiku kufanya zile ibada za usiku, kwa sababu akiwa na usingizi mawili yatapatikana. Moja, aweza akasinzia ndani ya swala. Pili, aweza asiseme maneno yapaswayo akapotosha, akasema maneno mengine ndani ya swala. Na swala haitaki hayo, yataka umakini na haitaki usingizi. Hakuna anayekubaliwa kuswali akiwa analala, hakuna. Kwa hivyo ili kuupunguza usingizi, ili uingie katika swala za usiku bila usingizi mwingi, uweze kujisaidia, ni kulala sunnatil qailul, usingizi wa saa 8 mpaka karibu na saa 10. Huyo anaruhusiwa. Na mwingine aliyeruhusiwa ni mtu mzima. Mara nyingi mtu mzima ni mtu ambaye atakiwa kitu saa nyingine kipate nafasi kipumzike, ili kiweze kujivuta na kujilazimisha katika yale ambayo hayawezi katika umri alionao, kama alivyokuwa akiyaweza katika umri ambao aliopita yeye siku za nyuma. Huu ujana watu enda mbio na waweza fanya mingi, lakini uzee watu ni kama tairi iliyopata pancha, huwa yapunguza spidi mbio zake, na harakati nyingi huwa haziwezi mtu mzima. Hapa ni jambo la maana sana, munielewe. Kwa hivyo yapaswa kwa kila mwenye kulielewa hili kuwa kulala baada ya kuamka asubuhi ni makosa. Twende katika makatazo muhimu namba 42. Katazo namba 42 muhimu, kipenzi changu unayenisikiza hivi sasa na kunitizama kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na vile vile kwa ilmu hii yenye manufaa muhimu kwa kila mtu, usiipuuze elimu hii. Katazo namba 42 nasema dawa zinazomfaa mgonjwa zaidi ni zile zinazotoka sehemu anayoishi mgonjwa. Dawa zinazomfaa mgonjwa zaidi ni zile zinazotoka sehemu anayoishi mgonjwa, kwa sababu mazingira ya mgonjwa na dawa huwa ni moja. Kwa sababu mazingira ya mgonjwa na dawa huwa ni moja. Kwa mfano, kuna sehemu za baridi na za joto, na hali ya hewa ya sehemu hizo ni tofauti. Dawa za mazingira yako zitakazokuponya haraka zaidi kuliko dawa za mazingira ya mtu tofauti. Kwa hivyo hili lieleweke, kwa mara nyingi tunapougua Twatakiwa kula dawa tupoe gonjwa lile, tusiwe wagonjwa. Lakini ubora wa mtu kula dawa ni kula dawa katika yale mazingira aliyonayo. Kuna mazingira ya joto na ya baridi. Wewe ikiwa wakaa katika sehemu hizo, ukijua mazingira yetu ni joto, dawa zitakazokufaa ni za joto, na dawa za mazingira ya baridi zitakazokufaa ni baridi. Kwa hivyo mara nyingi sana utakapotumia dawa kulingana na mazingira ulionayo unapoishi, ndio hukufaa zile dawa, ikawa umpata nafuu au takhfifu ya wewe kupoa ule ugonjwa kwa haraka. Kwa hivyo watu wasipuuze mazingira. Mazingira ni jambo muhimu la wewe kupata nini, sehemu ya tiba ya haraka. Twende katika katazo namba 43. Kipenzi changu unayenisikiza hivi sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na tahadharisha ulimwengu wa watu wasiwe wenye kupuuza, wasiwe wenye kutoelewa, na wasiwe ni watu ambao wakikatazwa hawakataziki. Kwa hilo siku moja utanikumbuka na utasema Mfalme Kaimu au Mzimle alisema nikapuuza, na utajikuta umeingia katika annadama. Annadama manake ni majuto makubwa. Utajuta kuwa wewe uliambiwa lakini hukuwa na masikio ya kusikia. Wako watu mfano kama huu, wanapoambiwa hawasikii. Ndio maana kukaja lile neno la Mswahili lilosema asiyesikia la mkuu huvundika guu. Basi napenda vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote mnaponisikiza hivi sasa duniani, niwe mtanipa nafasi hiyo ya mkuu au mkuu wenu, kwa kule kunisikia niyasemayo mkaweza kuyafanyia kazi, kutoyapuuza au ukaona labda pengine hayana umuhimu. Na tahadharisha ulimwengu wa watu uwe ukielewa kuwa sehemu ya maneno yanayozungumzwa ni muhimu kuliko sehemu ya kitakachotendeka. Hakuna mtu mwerevu katika ulimwengu wetu wa leo kama msikilizaji. Ndio maana katika kufuata waambiwa fuata utakalo, lakini katika kusikia waambiwa sikia yote. Kuwa msikivu, mwanamsikivu. Kuwa mtu msikivu, mwana kuelewa au mtu wa kuelewa. Lakini kule kuwa wewe husikizi au saa nyingine waona labda hakuna umuhimu, ndo huja ukakosa mambo muhimu katika ulimwengu wako. Kwa hivyo kuna maana ya kuwa makatazo muhimu pia utayakosa kuyajua, utafanya yale yakatazayo yanayokatazwa uje ujutie kama ni utu uzimani. Kuna watu huku kwetu walikatazwa makatazo fulani, lakini wakasema wao wajua zaidi, au waliokataza wenye hasadi, wawaonea wao vijito, wivu na uadui kwa kuwa wao wanacho. Lakini tumewaona mwisho wameishia vibaya. Lile walilokatazwa wakalifanya limwarudi, liwapa hasara na vile vile liwanyima faida. Wankuwa watu ambao saa hii hawana mbele, hawana nyuma, hawajitizami, hawawezi mtizama yoyote, na vile vile wamfika mahali wadhalilishwa kwa kule kutosikia la mkuu, kwa wakati wao wa kuvundika guu ndio huu. Huu utu uzima watu huvundikiwa, wakavundikiwa, wakavundikiwa na mambo. Wewe ulikuwa kijana, pesa unazo, utu uzimani huna. Ulikuwa na afya unayo ujanani, utu uzimani huna. Ulikuwa mkali msemaji, utu uzimani huwezi. Ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, utu uzimani huna.
Hayo yote uliokuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu lililosemwa kuwa la mkuu litakuvunda guu, kiwa wewe utalipuuza au hutolisikiza, basi wakati wake ukawa ndio huo ushafika wewe sasa kuwa kilema wa mambo. Huna, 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 kilema wa mambo, kila jambo huna. Uliokuwa ukijigamba nayo, ukijiona nayo, ukifikiri utakufa nayo, huna, yote yakuponyoka. Sasa uambiwa hapo ujanani, usikize la mkuu. Usiposikiza la mkuu, huja ukavundika guu. Siku utateguka au utakatwa na panga mguu ukatike, we kilema. Kuna mambo huja yakavundika, yakaharibika. Uliambiwa usivute masigara, usitumie ulevi wa moshi kwa wingi, hukusikia. Ujanani, utuzimani, unkuja ugua TB, unkuja ugua TB au moyo hautaki moshi, moshi mjaa ndani mpaka wa mtu akuwekwa ICU, na mwisho wa mtu ambaye waaga wenzako wakata roho, wafa. Wewe ni katika wale ambao hawakusikia la mkuu, kifo ndio kuvunjika guu. Wewe katika wale ambao hukusikia la mkuu katika ulipokuwa nacho au ulipokuwa tajiri. Sasa umaskini ndio kuvunjika guu, ndio mfikia kukosa kile ambacho ulikuwa unacho. Na vile vile afya ukiwa nayo ni ujana wako. Kuja kuwa mgonjwa tena utu uzimani, magonjwa usiyoyaweza ni kuvunjika guu. Maana magonjwa mingi yaweza kuwa yale uliojisababishia ulipokatazwa usitumie hichi, hichi kina madhara cha dhuru, we ukawa. Angalia mfano mdogo, hakuna asiyejua kama sigara ina madhara, na mtengezaji wa sigara na muuzaji wa sigara wanakuandikia kwenye ile biashara yao. Ukiliangalia boksi la sigara utaona inaandikwa ubavuni ya dhuru afya yako. Yaani ankwambia ukitaka kujidhuru kwa kutosikia la mkuu uje uvunjike guu, basi wewe mwenyewe jidhuru. Lakini shakukataza na katazo muhimu, usivute sigara. Hata kama mimi naiuza, hata kama mimi ni factory naitengeza, lakini ankukanya. Na ndio mambo mengine yalivyo katika ulimwengu wetu, wakanywa hata kama jambo liko eza kuwa halikukusudiwa wewe, likusudiwa watu kwa sababu zao, lakini wewe ukajitia katika jambo ambalo halikuhusu mwanzo wala mwisho. Haya masigara yalimuhusu nani kwetu sisi kwenye joto kali hili? Wenyewe walijitengezea kwenye mabaridi, kutoa mwili nini kwenye baridi, ukapata joto kwa kuvuta sigara ili asiteteme sana. Wewe kwenye joto kali, wewe watumia ukali. Hasa wajikuta utu uzimani, wewe ni mwenye kupelekwa huku na kule, wabebwa, waugua maradhi makali yale ya kutumia uraibu wa sigara. Huyu ana TB, huyu ana kifua kikuu, huyu sijui ana nini, figo sijui lijaa moshi. Ah, jamaa. Lakini alitiwa magonjwa, alijitia mwenyewe, alijitia mwenyewe magonjwa, alijipa kwa sababu aliambiwa hii yadhuru afya yako, lakini akawapuuza wenye kufanya nini, ulisema hilo, hata kama watengezaji si wale ambao kwamba wasikizaji, watengezaji wenye kutengeza jambo lenyewe washakwambia hili la dhuru afya yako. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu wa watu ambao ni watu wenyewe, kila itwaye mtu, kwa kuanzia kauli yangu hii, wanayoyajua madhara ya sigara wayajua, licha ya kuandikiwa kwenye pakiti au kwenye pakiti lile boksi linalobeba sigara, licha ya wewe kuwa kuandikiwa pale ukaambiwa hii ni hatari, lakini wewe mwenyewe, tumepoteza jamii kubwa ya watu wazima kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Katazo muhimu, tujikataze kwa wavutaji wa sigara, tujikataze. Mimi sijamuona mvutaji wa sigara akawa na umri mrefu, na kila nilipoingia ndani ya nyumba ya watu wazima fulani nikiwakuta ikiwa manyanya au mababu wavuta masigara, mimi nilikuwa nikisema rohoni kwangu, hawa watatuacha mapema hawa. Baadhi ya watu wingi katika jamii yetu ambao walivuta sigara kuanzia ujanani mpaka utu uzimani hatunao, hawako tena na sisi, washakwenda mitangani, washazikwa. Kilichowapoza, yani kilichowapoza au kilichowafanya wakafikwa na mauti ya haraka, magonjwa. Kilichowapa magonjwa hayo sigara na madhara yake. Kumbe yadhuru, na ukiambiwa yadhuru wewe hukubali, wataka lazima udhurike. Huku nkujiua kinafsia wewe mwenyewe bila kuuawa. Sasa hawa wavutaji wa sigara wote waache. Nazungumza na jamii yote ya ulimwengu, tuacheni sigara kwa sababu zimeharibu hata mazingira ya mbingu. Zimeharibu mazingira ya mbingu, zimeweka dukhani, moshi mkubwa. Sasa miji mengine ukitembea au majumba mengine au midomo mengine, kama wewe mume wako mvutaji wa sigara na wewe mwanamke si mvutaji, ukiwekewa mdomo na mume katika ile masala ya kutaka kufanya tendo la ndoa, kuna wanawake wakirihika lakini wavumilia, aogopa kuambiwa ndra zako kwenu, domo la nuka sigara. Yaani yeye afadhali hata asinuke nini, kuku wa kuchoma, asinuke samaki wa kukaranga, hanuki kitu kizuri chenye afya. Yeye anuka moshi wenye madhara na ambao wakirihisha, wamuudhi mwenzako, lakini afanye nini? Wavumilia. Kina mama wavumilia majumbani, na kama mvutaji wa sigara mama, basi kina baba wavumilia. Lakini wale wajua mimi manyanya zangu na mababu zangu, nikiingia majumbani mwao nikiwaona wapiga moshi, nilihisi siku moja hawa watatuata mapema kabla wakati unaopaswa wao kutuata. Na leo jamii yetu intuata, tumwazika mmoja baada ya mwingine mpaka hatuna mtu tena. Sasa nyinyi mliobakia mnaonisikiza kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na waomba, hili ni ombi, si lazima. Na waomba wale wenye kuvuta sigara waate kuvuta sigara, sababu ina madhara, na sababu sigara yavunda mguu asiyesikia la mkuu, yakupa maradhi kwa kukanywa hukusikia, utakuja ugua. Maradhi yenyewe ni mazito, thakil ni mazito, gonjwa la moyo nzito, gonjwa la TB nzito. Na utaona wengine wavuta kwa uzoefu, mahodari kama wao hakuna. Hujisifu kwa mimi naweza ifunga sigara hii hata ikiwa gizani. Mtu akanunua packet na packet na packet, yeye hatumii sigara moja wala mbili. Akimaliza boksi hili na boksi hili, boksi hili. Hebu naambieni, huu moshi ambao utakuwa unkusudiwa kutiwa katika fupa la nini lisilokuwa na kizuizi, moyo halitoathirika, eh? Manake moyo hauna mfupa. Sasa je, utakuwa na nguvu za kujihimili kuubeba uzito wa moshi? Tuateni moshi na tuuate moshi. Hili ni katazo muhimu. Katazo namba 43 muhimu ni kuwa Kulala sana mchana, kulala sana mchana, mtu halali mtana. Kulala sana mchana kunaleta maradhi mwilini. Kulala sana mchana kunaleta maradhi mwilini, na pia kunatia mwili uvivu na kunachangia kuleta umaskini. Ehe, hapa ndipo ukamsingizia jirani ankuroga au mtu wako ankuroga kwa umaskini wako, kumbe wewe walala sana mchana. Huna budi mwenye kulala sana kuwa fukara, yani maskini. Huna budi wewe, wakati watu wakienda wakitafuta, wewe hutafuti. Wakati watu wakienda wakipewa, wewe hauko. Wakati watu wakienda wakilima na wakivuna, wewe hukwenda shamba. Sasa utapatapi mavuno? Tuateni hizi tabia za kupenda kulala sana mchana, kwa sababu zatia umaskini. Mbali ya kuwa zaleta nini maradhi kwenye kiwiliwili, na vile vile zaleta uvivu mwilini. Mtu akawa mvivu, mwambie inuka mara moja, nenda pale kanilete kitu fulani, atatukua masaa au muda kuinuka, mpaka utakirihika roho yako, utakasirika, utaudhika. Kama ni mtoto wako utamtukana au utampiga au utamnyima. Umwambie nilikutuma kitu fulani ukawa una uvivu, sasa kumeiva, sikupi kilichoiva, nitakula peke yangu. Watu saa nyingine majumbani wana sarakasi, majumba yetu ya Kiswahili yana sarakasi. Ukaona mtoto yuko nje ya nyumba alia. Nipita siku moja katika nyumba fulani, sitaji jina, kijana yualia nje ya nyumba, amfungiwa mlango kwa ndani. Roho haikunipa, nikamuuliza walizana nini, walizwana nini, yaani kwa nini walia? Akasema huu ni wakati wa kula, watu wanajifungia ndani wala wao, mi wanitoa nje wanifukuza, nisaidie baba. Nkaona jambo niliingilie, kabisha mlango. Walipofungua watu wazima wake, kawaambia huyu mtoto yualia, asema kwa mwala ye mnamtoa nde hali na yuasikia ndaa. Basi baba wa nyumba ile na mama wakajitokeza, wakanambia, wanijua, wakanipokea kwa mapokezi mazuri ya kimaneno, wakanambia huyu Mzimle, huyu kijana ni mvivu huyu. Huyu wakati wa kutengeza jambo ye hashiriki. Kiwa watu wapika, kiwa mtu afanya vile afanya vile, yeye hataki kusaidia. Lakini wakati wa kula huo yuko mbele sana, aweza akala kuliko mwenye kupika au mwenye kutoa pesa za kupika. Sasa kwa leo tunamtoa nje sababu tulimtuma jambo wakati twapika, akawa mzito na mvivu wa kulifanya lile jambo, mpaka tukainuka sisi wenyewe kulifanya. Sasa mvivu asile, kwa hivyo tunamtoa nje ili apate funzo na tumfundishe tabia, ili asile ajue umuhimu wa kusaidia kile chakula kinacholiwa na watu wote, kuwa kila mwenye kufanya nini, kila mwenye kutaka kula ni wajibu wake, lazima afanye nini, atayarishe au ashughulike kama wenzake. Basi niliteka, alafu nikamwambia yule baba, kwa hisani yako na kwa heshima yangu muingize leo ale, lakini kesho akifanya tena msimpeni chakula. Endeleeni na hukumu zenu na sheria, pengine Mwenyezi Mungu atamuongoza nazo. Yule kijana nilipomwombea kwa wazee wake akaingizwa, mimi kashikandia nkenda zangu, akapewa chakula, akaambiwa kwa heshima ya Mfalme Kaimu na Mzimle, lakini kesho tutarudi pale pale, ikiwa wewe ni mvivu hutokula. Basi zikapita siku kadhaa, mimi nikamuona yule mzee barabarani, akanikumbuka, akanikumbusha kile kitendo. Nikamuuliza, je, na baada ya pale mtoto alitoka kwenye ule uvivu, aliata uvivu wake, ikawa sasa yuwasaidia mwala pamoja au aliendelea? Akanambia ilikuwa dawa, aliata. Tangu siku ile hakufanya tena jambo la uvivu. Tukifanya kazi ya kupika, Yeye akisaidia tukila pamoja. Taona kunazo hizi adabu za kumfunza mtu bila kumpiga, kumchapa wala kumtendea mabaya. Kile kichapo cha kumchapa mtoto mpaka awe ampita kipimo fulani au anzidi mno ndo uchapwa, lakini kuna hichi cha kumzuia. Mwana alikuwa matozi ya mtoka barazani, wenzake wazazi wake wamemfungia mlango kwa ndani, yuko nje, watu wala vizuri, yeye aambiwa hutokula, tutakapomaliza tutakufungulia mlango uingie ndani, kiwa chakula kishakwisha, ulale na ndaa yako, kwa sababu wewe ni mvivu, ni mvivu. Na hii jamii yetu sasa hivi unavyoiona, kuna wanawake wengi wavivu. Angalia watu wingi sana wala mahotelini na vibandani na kwa mama ntilie, hali ya kuwa hizi sehemu zimewekewa wageni na zimewekewa watu wagonjwa na watu wengine ambao ni wenye dharura. Lakini leo weza uamke msichana ukamtoa kwao kwa babake na mamake, wallahi kusonga sima hajui, kufinika wali hajui, kukanda chapati hajui, na mengi mengineo. Yastaajabisha jamii yetu, sababu yule mtoto wa kike hakuandaliwa na wazee wake, au alipotaka kuandaliwa kufunzwa na wazee wake, yeye alikuwa ni yule mwenye kukataa la mkuu, alikuwa hataki. Akijua sasa hivi watu wataja masala ya kununua vyakula, kuja kupika vitu vya kupikia, yeye atafuta TV, atafuta godoro, atafuta rafiki, atafuta nini, usingizi. Ataka akiamka tu chakula kiko tayari, watu wakila, yeye ale, lakini yeye hakupika wala hakupakua. Kisha atatoka mwanamwali huyu au msichana huyu ende akapelekwe kwa mume au akajipeleke kwa mume, hali ya kuwa ana vitu havijui na ni nini. Ni katika mapendekezo, ni katika furaha za mume kuona kuwa ndani ya nyumba yake yuala chakula tofauti tofauti cha mke wake. Leo akipikiwa hichi, kesho apikiwa hichi, kesho kutwa kile. Lakini kuna wanawake ndani ya majumba yetu tangu wasichana mpaka watu wazima hivi sasa hawajui kupika hichi na kile, wao wapika hichi tu, wapika hichi tu, hawajui hichi na kile. Kwa hivyo wawapa tabu waume wa nyumba hizo na wazee, kwa sababu wameweka mahali paka wamfanya nini, wanganda sugu za ndimi. Mtu ankula chakula kimoja mpaka ulimi wake una alama ya kile chakula isiyoondoka, alama isiyoondoka. Ana sugu ya chakula fulani kwenye ulimi wake, naye baba wa nyumba, sababu ya kumoa mke ambaye ni mama wa nyumba asijua kupika au ajuae kupika tu kimoja. Ye mpishi, upishi wake kitu kimoja, zaidi ya kimoja ye hajui, kwa sababu hakufunzwa kwao, hakujifunza mwenyewe. Sasa watu kwa sababu gani walikosa kujifunza? Walikosa kujifunza kwa sababu ya uvivu, walikosa kujifunza kwa sababu vile vile ya kuwa hawakusikia la mkuu. Utu uzimani watakuja vundika guu kwa kule kuambiwa na mume wake maneno makali. Mume amtamkia sasa, amwambia mimi ninaoa msichana mdogo ajua kupika kama nini kuliko wewe. Akasirika, kwa nini unkwenda niolea mtoto mdogo? Kwa sababu ameoa mtoto mdogo anayejua kubadilisha vyakula. Leo akapika hichi, kesho kile, kesho kutwa kile. Mume akala kinamna yake, akala kihali ya kuto kinai. Sasa yeye akasirika bwana, afura. Nazungumza na hawa kina mama hawa, nazungumza na hawa dada zetu hawa, nazungumza na hawa mabanati wetu, watoto wetu wa kike, nazungumza pia na vile vile na hawa nani, hawa wake zetu tuliowaoa. Lao kutafanywa mitihani ya mke bora katika kupika, basi wake wengi wetu si katika wapishi, si katika wapishi bora, na itakuwa wao katika wale ambao wameza watu sugu za ndimi, wawafanya wanaume wakamea alama za milele kwa kula kila siku chakula hicho kimoja kwenye onini kinachopita kwenye ulimi wa mtu.
Sasa wewe ushamnini mwenzio, ushamweka alama isiyoondoka kwenye ulimi wake, na ushamfanya yeye akose ambayo ni katika ambayo hafai kukosa mwanamume. Hafai kukosa nini mwanamume? Hafai kukosa uzuri wa chakula au mapishi ya mke wake, hafai. Na wengine waona kumpendekezeshea mume akakupenda sana, na ili pengine pia asioe, heri mimi sijui kupika, lakini nikamnunulie huko kwenye wapishi. Wewe vyakula vingi sana vamlisha mumeo, si vyako, si vyakula ulivyovipika wewe kwa mkono wako kama ulivyoambiwa. Kwa penzi la mke na mume lazidi mno pale anapokula chakula cha mkewe, lakini hata akila cha nde huenda akampenda aliyepika nde. Sasa kuna hawa mababa wanaokwenda kula kwa mama ntilie baba ntilie huko. Serikali hizi za ndoa zapenduliwa ikiwa auzae biashara mama ntilie au baba ntilie. Aliyekwenda pale asema huwa niongezea, aongezewe. Akiongezewa kile utamu anaosikia yusikia utamu ule, mbali na ladha ya ulimi wake, asikia kwenye moyo wake kumpenda yule aliyepika, kumpenda mpishi aliyekipika chakula kile, na si mkewe si mumewe. Baada ya hapo kazi yaja, maradhi yatatoka kule kwa mama ntilie, kule hotelini, kule kunakouzwa barabarani, maradhi yataletwa nyumbani. Sasa radhi gani litaletwa nyumbani? Yani gonjwa gani? Gonjwa la kuwa mume hatoona chakula tena cha nyumba yake nkibora au nkizuri au chakula cha kuendelea kula kila siku. Atapenda kwenda kula kule nde, kile cha nde kitakuwa kimemweka nini? Kimemweka katika furaha na utamu wake. Sasa atatoa alichonacho, pikeni, lakini ya hali mimi si msini hisabu. Ikishaanza kuondolewa hisabu ya mume, mubakie wewe mama wa nyumba na watoto wako, kama na wageni au wazee walioko ndani ya nyumba hiyo, jua kwa pangwa jambo, jua mshindo waja uliotajwa wakilio. Asije akakwambia sasa leo nitakuja nyumbani, kesho siji. Ameamua sasa kuhamia kwa mama ntilie, akuatie siku moja ile ya kupika chakula na watu wako uliowaweka ndani ya nyumba, mule chakula kile ambacho ni chako wewe. Ushaelewa? Kisichokuwa na nini mabadiliko au hali. Kisha yeye atakwenda kula kile cha mama ntilie, ashamuoa kama mke mdogo au ashamtaka kama mwanamke wake, kwa kuwa yeye ampendezwa na kula. Tahadhari, world warning, natahadharisha ulimwengu wa watu. Wanawake mlioko majumbani, mnaoitwa wanawake, annisau, wanawake, wanawake kwa jumla ya wanawake wenu, mahali bora unapomdhibiti mume katika sehemu tatu, kama hamujui nitawafunza leo kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Hakuna mahali penye maana kwenye ndoa kama mahali penye chakula cha mume. Wapikieni waume zenu, wapikieni waume zenu, na vile vile wabadilishieni vyakula waume, kwa sababu mtu anayekirihika zaidi katika nyumba yako ni mume ambaye ni baba wa nyumba. Akitoa guu lake mtabaki guu moja. Kama ilikuwa na tabia za nunua kiteweo akaleta mkala nyote, aweza akawapa chakula bila kiteweo, kiteweo ikawa yeye sehemu yake yeye, pesa ile kwenda kula kwengine, badala ya kusema anapeleka nyumbani kwa pesa yangu hii nanunua kiteweo ili tukale sote na familia yangu. Yuamua yeye kwenda kula yeye ile pesa ya kiteweo na kiteweo akawatanyii na wali mkavu au na sima iliyokamuliwa vitunguu, vitomato, vilimau Ikawa sasa mwala huku wenyewe mwajisuta. Kuna watu walikuwa wakila sima, siku moja mmoja akasema tutakula hii sima mpaka tutakuja kuwa vibogoyo siku moja, itakuja tung'oa meno hii sima. Watu waliposikia neno hilo wakashangaa, wakasema tangu lini sima ikang'oa meno? Kumbe ile sima ilikuwa ikipikwa, kwa sababu ilikuwa ni kidogo ile unga, ukikazwa ikipikwa ngumu mpaka ikauke, ili atakayekula ashibe haraka. Lakini ilikuwa ndonge zito, likimwingia mtu mdomoni kama yualiminya kwa lazima na meno yake, kama la muhogo aliyakuwa nsima. Sasa ikawa kuwa italeta ajali sima hii, italeta nini? Italeta ajali, itasababisha meno yang'oke moja baada ya jengine mpaka tuje tuwe hatuna meno sote ndani ya nyumba, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kawaida, sima haiondoki. Na huku majumba mengine, neema al-abdu, furaha kwa mama mzuri ajuye kupika, si kwa mume tu wa nyumba ambaye baba, kwa watu wote, hata watoto na wageni, ukienda utafurahi. Lakini watu kwa kushikwa na mavivu wakashiriki vyombo vilivyoingia ulimwengu wetu, vimeharibu watu ajabu. Japo vimekuja na faida nyingi, lakini watu wakapindua ile faida, waviweka kwenye hasara. Hatutolaumu simu wala hatutolaumu medias, yani TikTok, sijui YouTube nini, hatutolaumu. Mwenye kufanya hayo adhulumu, yualaumu asiyekuwa na kosa. Simu ilikuwa na kosa gani? TikTok ilikuwa na kosa gani? Nayo hii mpaka uitumie ndio ifanye kazi. Ikiwa una kazi zako usipoitumia yapumzika. Pumzisheni wakati mwingine medias, wanawake kina mama, kwa sababu ya kuwatengezea waume mambo, kwa sababu ya kumpikia mume wako. Usiwe mvivu wa kuwaona chakula fulani ni haraka sana, nitamkorogea korogea miji maji na mijinyunga, tajua mwenyewe hapo, ujue wapoteza nuru ya nyumba na wapoteza viteo ndani ya nyumba. Sasa kuna nyumba zina hasara. Siku moja bibi mmoja alikuja na mume wake kwangu, wakawa na utesi, lakini katika mazungumzo yao mke akasema, mimi nina mwaka wa pili sijala kiteweo, huyu bwana mgumu sana. Nilipomuuliza yule bwana, kwa nini wamkhini mwenzako wamnyima kiteweo mkeo? Asema huyu hata ukamletea kazi bure. Nilikuwa nikimletea viteweo vikioza, saa nyingine vitukua vitia kwenye sufuria vifinika, saa nyingine apeleka kwenye mafrizi kama mafriji ya jirani. Alikuwa mvivu, akaninyima nafasi ya mimi kumnunulia nini kiteweo. Nikaona kazi bure, napata hasara, sina mpishi. Na saa nyingine akitoa sababu kuwa hatopika mpaka fulani aje, kumaanisha kwa yeye hajui kupika kile kitoweo mpaka fulani aje ampikie, ikiwa ni dadake kama nani wake, ndio mume atakula. Kwa mume aliona haina haja, tusiudhiane, na bibi hataki kitoweo, hana umuhimu nacho. Kwa hivyo ikawa sasa majumba ambayo saa nyingine waume wafita neema zao kwa wake zao, sababu wewe mke, sababu ni wewe mke, utawatia hasarani watu wote wanaokaa ndani ya jumba hilo au nyumba hiyo, na usiwatie hasarani wote. Hata wewe ikiwa hujazaa uko na mume, lakini wajitia hasarani, ukaina wazazi wa mume wajitia hasarani. Sasa wewe ndio utakayenyimwa kiteweo, kisha wewe ndio utakayepeleka kesi mahakamani useme mwaka wa pili hujala nini kiteweo cha mume, walishwa chakula kikavu. Kumbe wewe mwenyewe hunalo jambo la kupika, si fani yako, si fani yako. Na kwa mwanamke yoyote, kwa mwanamke yoyote hii kupika au kumwandalia mume chakula kizuri ni sehemu ya fani, ni sehemu ya jambo muhimu bora, ni sehemu ya jambo lenye kuzidisha mapenzi kwa mume na kuijenga familia. Lakini wewe sasa upishi hunao. Hatusingizii simu wala medias, WhatsApp, TikTok, sijui YouTube, Instagram hazina makosa. Mwenye makosa wewe, ambaye wewe hujui wakati wa kumpikia mume na wakati wa kuingia TikTok.
Wewe yatanganya mpaka yambua haramu yote. Haramu kumwoa mke asiyejua kumpikia mume, haramu kumwoa mke anayeingia TikTok. Sasa hii baadhi ya mashehe wameingia katika kuweka makatazo, tena makatazo muhimu kwa Uislamu, wanawake wasiingie ma TikTok. Faida kubwa iliyoko kwenye TikTok si kama hasara ndogo. Faida kubwa iliyoko kwenye TikTok si kama hasara ndogo. Faida kubwa iliyoko kwenye TikTok, waweza ukapata elimu ya dunia, waweza ukapata elimu ya akhira kwa wale mashehe wenye kuongoza umma. Sasa wamnyima mtu nafasi au mke anyimwa kununuliwa simu na mume sababu ya TikTok kuwa itamuharibu au YouTube, WhatsApp, na hazina makosa hizi. Mwenye makosa mtumizi. Twaa gari ukaliweke mahala ulipaki, hujalitia ufunguo, litakwenda? Halendi, halitopiga dafrau mtu. Lakini ukilipanda ukalitia ufunguo ukalipeleka, utakwenda dunga dafrau. Wewe utakwenda gonga mtu kwa sababu wewe walitumia. Sasa kinapokuwa chatumiwa kwa faida kina maana, na kinapotumiwa kwa hasara au kwa kuzidishwa wakati kina hasara. Sasa tuingie katika vyombo hivi vya TikTok, YouTube, WhatsApp, Instagram na vinginevyo. Tuingieni kwa wingi, kuna ilmu ndani, kuna faida, kuna manufaa na vile vile kuna ulimwengu, ila akiwa kuna makatazo. Ukifika wakati waona hapa ulipoingia mpabaya, pana matusi, pana madhambi, pana uchafu, pana khiana, pana kufundisha baya, zima, toka. Ukishatoka utakuwa undhuru nani au unjidhuru wapi? Ila watu wa tabia za uvivu wa mazoea, yeye mwepesi wa kuingia, mvivu wa kutoka kwenye mahali pabaya, ikiwa paonyesha hapa mpabaya, au ni mvivu wa kutoka wakati mumewe ashataka chakula. Kuna wakati wa majukumu lazima upumzishe hivi vyombo vya habari, viweke kando, hata vitie kabatini, uvifungie na ufunguo. Funga ufunguo kwenye kabati yako, ukifungia simu yako, ukiambia lala, tutaonana kesho, sasa wakati wa mume wangu, au lala, tutajua na kesho, sasa wakati wa mimi kumpikia au kuipikia familia yangu. Kufanya hivyo kuna madhara au ni hasara kwa mtu yoyote? Hakuna madhara na si hasara kwa mtu yoyote, ila watu wa ulimwengu wa leo wanitekesha. Si wapikaji tu kuwa hawaingii kupika kwa sababu ya hizo simu na hizo medias. Angalia waendeshaji magari leo wapata maajali kwa sababu ya simu. Wewe uko kwenye driving na wataka ushike simu na uchat, huku jito lienda kwenye kioo cha simu la hata kuangalia kioo cha gari, ambapo mbele kuna gari jingine na barabara ndio hiyo tena. Mara watu wakasikia boom, lio gari mbili zimfanya nini? Zimpondana. Wankufa hawa waliokuja na gari lao, ankufa huyo aliyokuwa akichat, huyo aliyokuwa kwenye TikTok na kwenye WhatsApp na nini pia ankufa, sababu yuwa chat akiwa apeleka drive, anjinyima nafasi ya kusema sasa vata ni wakati wa kudrive, ningojee ifike nyumbani au kituoni mahali nitulie ndo ni chat. Yeye anchat. Juzi ninakoswa na gari karibu linigonge mimi na mwenzangu, kisha mimi nikatamka kumwambia yule mwenzangu, ah, huyu aonekana ana simu pale aliko ndo hakutuona. Kama hatukwenda hatua mbio udakia barabara tungeguswa miguu yetu. Lakini ile gari ilikuwa na kioo cheusi huoni ndani, isipokuwa tulipovuka ukapiga mwangaza wa jua kwenye kioo tukaona ndani. Mwenzangu akafurahi akaniambia, umjuaje Kaimu? Nikamwambia ninajua. Eh, yua chati yule. Karibu atugonge. Kaambia nusra ya kutugonga sisi asenda kagongwa yeye. Mungu amsalimu salama. Sasa hata sasa hizi njia za kutumia simu zimekuwa ni uvivu wa kukimbia majukumu. Kwa wewe waweza shika simu ukamwambia mumeo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nina muhimu hapa. Ah, kuna jambo hapa. Watu wakaatwa kula, wasipikie chakula cha maana wala cha kubadilishiwa chakula, kwa sababu Wanawake wengi wataka chakula cha dakika tu, saelewa, koroga koroga maji tayari dakika 2. Hawataki machapati ya kukanda unga kisha tabaka kisha uje uchome kisha uje sijui uziponde kisha uje uzipange. Kazi ndefu. Atakosa kuingia YouTube, atakosa kuingia TikTok, atakosa kila kitu. Wanawake wa leo wavivu, uvivu nkwenda mpaka unaingia saba za ndoa zao, waatwa, waolelewa na vile vile wachukiwa na waume. Hili jambo wanaonisikia hivi sasa, ikiwa wanawake waliostaarabika, ikiwa wanawake watukufu na ikiwa wanawake waungwana, tuingie katika zama za kutambua wakati na jambo lenyewe. Wakati gani wa kuchati, wakati gani wa kupika chapati za mume wako. Usiwe mvivu, usiwe mvivu, maana uvivu ni mbaya. Waletwa na nini? Uvivu waletwa na kupenda kulala sana, ukaleta na umaskini. Siku ya pili ukanyimwa kiteo, ukala chakula bila kiteo, huo ni umaskini. Jaribu sana vile vile usipoteze wakati wako bure au kwa mambo yasiyokuwa na maana. Jaribu sana usipoteze wakati wako bure au kwa mambo yasiyokuwa na maana, wala kwa mambo yasiyokuwa na manufaa, faida na wewe, kwani wakati ni mfupi, kwani wakati ni mfupi na ukipita haurudi tena. Ukiatwa ndo unaatwa. Wengine wakiata usione watasema nilimwata kwa sababu ya chapati na arudi tena nyumbani. Sasa ana makini ya kuipika. Wakati ukipita haurudi, haurudi tena, kwani tunaishi siku chache sana hapa duniani, kwani tunaishi siku chache sana hapa duniani. Mwanadamu anayeishi miaka mingi labda ni miaka 100. Mwanadamu anayeishi miaka mingi labda ni miaka 100. Utawezaje kuishi miaka mingi bila ya kuwa na afya bora? Jibu ni haiwezekani. Tafuta afya bora, ni afya njema. Utaipata vipi afya bora, afya njema? Kwa kuwata kulala sana na kwa kutopenda usingizi sana, haswa wa mchana, na vile vile kuzidi mno kulala kunaleta mengi katika niliyoyataja yatakayokupa hasara. Hii itakuwa umehasirika. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuatwa na wakati, na wakati tushauata kwa kuagana. Nawaambia nawapenda sana, na inshallah jazakallahu khair kwa kunisikiza. Na haya ni makatazo muhimu, inshallah msiyapuuze muliosikia. Vile vile sina budi kushukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Na napenda zaidi kuishukuru jamii yangu, hususan mke wangu mkubwa kipenzi Ilham Swale Baishe au Jan kwa kushiriki sana katika kipindi hichi mara kwa mara, kwa ni mtu ambaye hakosi kinapokuwa hewani na huchangia hoja zake na vile vile hunipa nafasi ya kunisikia kwa sikio lake kama mume wake. Inshallah itakuwa kwenye faida ya kila mtu. Mpaka hapo, asanteni. Mungu atawabariki. Jazakallahu khair. Shukran nyote.